Nipe mchongo.
Ah, kazi sio mingi ila najua utaiweza. Sawa. Kuna mtoto mmoja hivi namtafuta, na kuna watu nimewapa kazi ila.
Tizo touches, baby.
Ah, mzee Likoma, hii kazi leo. Ah, mbosi atatulipa mshahara nzuri au vipi?
Ndio hiyo sasa, hata mimi nataka niende nikakunywa huko pombe kwa mama Musa huko.
We mzee Likoma we.
Ah, ndio hiyo bana. Na niongeze chips kuku au vipi?
Hapo kweli, hapo hata mimi nataka niende huko nikatafuta angalau pisi kali kali au vipi?
Ah, limeisha hilo.
Sasa tuchunge asija akapotea, maana bosi atatuua kweli. Si unamjua tena ule?
Kweli kweli huyo namjua vizuri.
Na je, unamjua bosi yetu kweli?
Hata simufahamu, mimi nasikia tu mambo ya bosi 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 bosi.
Ah, utamfahamu tu, hata mi mwenyewe simjui, maana toka ananipea hii kazi hajai kunionesha sura yake.
Ni kibarua sasa.
Naanza kuwa na wasiwasi naye, ngoja tuone. Sasa hapa kazi imeisha.
Ah, imeisha mwenzangu.
Eh?
Imeisha bwana.
Ila kazi yenyewe ilikuwa ngumu kweli au vipi?
Ndio hiyo sasa. Kidogo hata tuonekane na raia.
Hapa kabisa. Sasa nadhani tupigie boss simu leo, atafurahi kweli kweli.
Alafu ongeze mshahara au vipi?
Hapo sawa, hiyo imeisha. Basi ngoja nimtafute.
Mtafute.
Hello, vipi Oscar? Ehe. Nadhani una habari njema, kazi imeisha hii? Ah, hapo sawa basi. Ah, hapo kazi nzuri, kazi nzuri hiyo. Ah, nitakuamini vipi lakini? Ah, ndio maana nakupenda. Kazi nzuri hiyo. Haya basi, tuma picha nione.
Sawa boss. Haya, bosi amesema tumpigie picha. Unaonaje?
Tumtumie ili amini, tusipomtumia ataona sisi washenzi.
Safi sana eh? Safi.
Excuse me, boss, you have a text message.
Mzee Likoma, unasikiaje hiyo njaa? Maana mimi nasikia tumbo inapana hatari.
Hata yangu ndio huyo sasa. Kama hata inaonekana sijakula miaka 3 iliyopita.
Sasa hapo tunafanyaje?
Hata sijui.
Sasa weka hapa umsubiri boss, mimi nifanye kutafuta chai kule mbele, alafu nakuletea au vipi?
Ndio limeisha hiyo.
Hapo unyama hii.
Limeisha hiyo.
Zingatia kazi.
Ndio huyo sasa.
Haya.
Purchase your tracks today.
Sasa mimi ni mwokozi wako, nataka uniambie, kwani umewafanya nini wale watu mpaka wakakuteka wewe?
Hamna, mimi nilikuwa naenda dukani.
Wanakubeba bure?
Ndio.
Sasa bwana, lazima mimi nikusaidie, kwa sababu nimekukuta kwa kinyumba kibofu huko, nikaamua kukusaidia. Kwa hivyo lazima nikusaidie vizuri.
Kweli?
Sijui hapa sasa lazima tutafute namna ya kufanya, kwa sababu pia wakinipata wataniua.
Sasa huyo atakuwa nani amemchukua huu mzigo wetu? Alafu itakuwa ni ule ule.
We mzee Likoma, mbona kama siamini?
Hauamini nini na wewe tena?
We, ako wapi yule mtoto?
Mimi sijui, si ulienda kwa upumbavu wako huko wenye ulienda.
We mzee Likoma, sasa ndio tumeanza kuvukana mipaka. Haiwezekani na kuachia hapo. Unadhani boss atatuchukuliaje we?
Unafikiria atachukuliaje?
Sasa nisikilize. Ujue venye utafanya umpate wewe mwenyewe. La sio hivyo, mtajuana na huyo boss vizuri. Na hizi umujui.
Mimi simjui ndio, lakini shida ni ya kwako. Mimi siko.
Sasa mbona ulikubali nikuachie ili hali ni kwa nani kamchukua?
Mimi sijui, mimi sijui.
Umefahamiwa au ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda haja ndogo pale nje.
We mzee Likoma wewe, umesababisha matatizo sana.
Jina langu matatizo magani?
Shida ni wewe mwenye ulienda huko kutafuta chenye hata
Sasa sikia, sasa nisikilize, haina haja tupishane, tufanye hivi. Wewe upitie hiyo njia, mimi nipitie huku, tuone kama tutampata kabla boss taarifa asijamfikia, maana ule atatumaliza.
Tena unaanza tena hiyo michezo yako, uende ukapotelee huko kwa chai. Stop.
We mzee Likoma, fanya basi hivyo.
Shida sio yangu, mimi najua hivyo.
We mzee Likoma, tufanye kazi na kuomba mzee Likoma, maana huyo bosi ni mkali.
Siawe mkali hata awe mkali kama simba.
We pitia hii njia, ona, we pitia hii njia ya huku, mimi nipitie huku, tuone kama tutamuona.
Hata hiyo ndio afadhali.
Eh.
Purchase your tracks today.
Yes, Oscar. Sasa habari gani hizo mnanipatia wakati huu? Sitaki kusikia. Naomba msikilize vizuri. Nawapa masaa 2, wapuzi nyewe, masaa 2 peke yake. Huyo mtoto awe amepatikana. Sijui unanielewa?
Sawa boss, nimekuelewa.
We vipi tena, mbona mnyonge mnyonge hivi? Kama umepigwa ngeta.
We sema tu kama umempata, maana boss amewaka mbaya.
Nimempata lakini sijampata. Yaani nimempata sijampata.
We mzee Likoma, we chizi ni sasa, inawezekanaje umempata hujampata?
Sasa unaniona chizi? Mimi ni kama Yesu. Yesu aliunda mkate mara hiyo hiyo na akaunda samaki ikakuwa mingi.
Kama kweli hapa nafanya kazi na kichaa. We timamu kweli we.
Wewe mwenyewe timamu.
Eh, sasa nisikilize, umempata sijampata? Hiyo ni kusema
Ndio, nimempata na sijampata.
maana gani?
Sikia nikuonyeshe. Hii evidence hapa hivi.
Ama kweli we ni kichaa tu. Sasa hii inawezekanaje iwe tena ni mtoto?
Acha sasa nianze kukuhadisia. Ile siku yenye tulikuwa tunapanga tumteke ule mtoto ule, kuna mkaka mmoja hivi nilipitana na yeye nikamwona na hiyo chain. Ndio sasa hivi hivi vile nilikuwa napita ile njia ya huko kwetu, kabla sijatoka nikaiona hapo chini. Sasa ndo nikasikitika hadi nikachanganyikiwa, inawezaje kuwa yeye na vile alikuwa mnyonge. Hata mimi sielewi.
Ah, mzee Likoma we. Kumbe hasa hapa ndio tushampata. Kwa hiyo huyo kaka unamfahamu kwa sura ukimuona.
Ndio, na mbona ulikuwa unaniita kichaa? Wewe ndo kichaa mwenyewe.
Ah, we ni mzee Likoma we. Sasa hapa tumempata.
Eti
Eh? Sasa hapa tunafanyaje? Uko na mpango gani?
mimi na mpango huu. Twende tukiuliza kama kuna mtu ameona mtu aliye hivi hivi mweusi mweusi hivi aliyevalia t-shirt ya samawati, na kama amewahi muona na hiyo chain, tutampata kiurahisi.
Ah, hiyo imeisha.
Hapa lazima ufuate kila kitu yenye ninakwambia. Sawa mtoto? Na kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Excel.
Unaitwa Excel? Ah, sawa, haina shida, mimi nitakusaidia. Usiniogope, ukae sawa. Sawa. Ah.
We, mbona kama nimesikia watu wakiongelelea huku humu humu.
Zako hivi tuondoke.
Hawezi kukua kuna mtu kweli we.
Ngoja tuangalie.
We,
Nikwambie itakuwa ni za kwako wewe.
Sawa, tuende tuendelee kuenda. Tutawapata leo leo. Kama siku ikipita haiwezekani.
Sasa hapa ni kutoroka.
Tizo touches, baby.
Kwani nyinyi akina nani? Na mnataka nini? Mbona mbele yangu nyinyi mi vipi?
We mzee Likoma, jana niliumia sana, so ikabidi niende hospitali. Na kwa kuwa nilikuwa nimechoka, nikapitia nyumbani nikalala. Leo nikasema ngoja nikutafute.
Purchase your tracks today.
Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, lakini inawezekanaje ukaenda nyumbani na unajua ile hali tuna kazi ya kufanya?
Ila hiyo kazi ishakuwa ngumu mpaka nasikia kutoroka, maana ule jamaa ni hatari sana. We hukuona?
Huyo ni wazimu, huyo ni kama starring wa sinema huko Vin Diesel akina wazungu.
Kwani we ulilala huku huku porini au vipi?
Ndio mimi nililala huku nikiota tu kumtafuta huyo mtoto.
Mzee Likoma we, huyo haumuwezi bana.
Ni hatari.
Bora tu tuambie boss atuongeze mtu mwingine, maana wewe na Suju hata hamna tofauti, sura zenyu tu.
Au vipi? Hayo madharau basi.
Muangalie kwanza.
Sasa tunafanyaje? Nimpigie boss atuongezee huyo mtu mwingine mmoja, ndio tutamuweza ule jamaa, maana sio kwa kipigo kile bana.
Ndio hiyo sasa, harakisha. Hiyo ni unyama bwana, siwezi rudi huko bila mwenzangu.
We kama mi nikimuona nakimbia.
We muoga aje wewe.
Haya basi, subiri tumtafute.
Purchase your tracks today.
Ah, yes Oscar. Ah, vipi vipi? Mlisema niwaongezee mtu wa kazi, kazi mtachapa vizuri eh? Haya basi, kaeni tayari, kazi kwenu, namtuma sasa hivi.
Safi sana. Sasa mzee Likoma, bosi amesema anatuma jembe lingine mpya.
Lakini asiwe mjinga kama ule mwingine. Unakumbuka ule mjinga mwingine alipigwa mpaka akazira.
Ukiona mtu bosi anamkubali, jua huyo mtu ni hatari.
Eti
Sasa huyo dogo dawa yake ipo jikoni inachemuka au vipi?
ishachemuka sasa, tunaenda kumzika leo leo bila jeneza au vipi?
Sasa inabidi na sisi tujitahidi tumtafute tumpate haraka, maana ule akimpata na sisi tutaonekana wasienzi kabisa.
Haya, ndio huyo sasa, tuchangamke,
Tuondoke sasa, tupitie huku au huku.
twende hivi, twende hivi.
Mimi naona hivi ndio mzuri, atuende hivi.
Ah, huku hapana, huku kunaonekana kuna watu.
Vipi haya maisha? Kila siku ni msituni tu. Nimekuwa wanted kila mahali. Inafaa nitafute njia ingine. Lazima nibadilike, maana nimehusika na vifo vingi sana. Najuta sana.
Sasa nimpigie nani sasa? Ehe. Ngoja nimtafute Michael. Kwanza nimesikia sifa zake nzuri kabisa kwa hii kazi. Nadhani wakishirikiana watamaliza kazi vizuri.
Purchase your tracks today.
Huyu nani ananipigia tena?
Hello, Mr. Mike, vipi? Bwana, uko maeneo gani? Kuna kazi nataka unichapie hapa haraka sana. Najua utafaulu. Oh, unakuja eh? Sawa, njoo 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 kwangu na usipite ile njia ya chini, pitia njia ya barabarani huku juu. Utanikuta mahali nimesimama.
Sawa Queen Liz, nakuja sasa hivi. Sasa huyu ananipa mission nyingine. Na nilikuwa nimeahirisha nifanye hii kazi. Ila Queen Liz huwa analipa vizuri sana. Wacha nichape kazi.
Purchase your tracks today.
Vipi Queen?
Nzuri sana Mike. Umefika hii?
Ya. Nipe mchongo.
Safi. Ah, kazi sio mingi ila najua utaiweza. Sawa. Kuna mtoto mmoja hivi namtafuta. Na kuna watu nimewapa kazi ila wamenifeli kwa mara ya pili. Sitaki hili lijirudie.
Sawa Queen. Tumeshafanya na wewe deal mingi sana na sijai kuangusha. Kwani uliwatuma watoto kwa kazi?
Si watoto ila wanakaa kazi hii hawajaizoea. Nataka uchape hii kazi Mike.
Sawa, nimekuelewa.
Je, malipo utalipa aje?
Mbona unakimbia sana kwa malipo wakati kazi bado hujaanza?
Hapana, lazima nijue utanilipa aje.
Labda kwa kuanza ni kuanzie na elfu.
Ongeza ifike 100,000.
Lakini mbona unakaa mtu ambaye anapenda hela vipi wewe?
Queen, hatujai kuzinguana hata siku moja.
Haya, sawa basi, haina shida.
Sawa, nipe picha ya hao watu na location.
Location na kutumia, ila nakuomba huwe makini, maana msitu huu ni hatari sana.
Sawa, mimi ndiye mwenye huu msitu.
Na kukubali.
Na vipi Queen, tumefanya nawe kazi mingi sana na sijaiona sura yako.
Hapo kwa sura, jamani, niachie, maana kazi nakupa, hela nakupa, sura yangu unahitaji ya nini? Fanya kazi kijana.
Sawa.